Amani, upendo na mshikamano ndio ujumbe mahsusi uliotawala katika mkusanyiko huu wenye lengo la kuwafuturisha waumini wa dini ya Kiislamu ambao wapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ni mara nyingine tena unawafuturisha waumini wa Kiislamu, labda elezea labda lengo lako haswa la kujumuika na Waislamu katika ibada hii ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Unajua, tunapofanya ibada kama hizi hasa kwa ndugu zetu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu na wao wanapata fursa ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa karibu zaidi, sio kwamba miezi mingine hawamkumbuki. Sasa kwa sababu hii ni mojawapo ya nguzo, kwa hiyo ni vizuri sisi kama jamii kuungana kwa pamoja. Kwa hiyo hili jambo tulishafanya 2016, tumefanya tena 2017 na mwaka huu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia na baraka zake nyingi ili tuendelee kulifanya kila wakati, kwa sababu hii ni fursa ambayo inatuweka pamoja sisi kama jamii. Kwa hiyo tunakuwa tunaweza kukaa pamoja, kula pamoja, kufuturu pamoja, na hii ni fursa kwamba sisi tunajuana kama ndugu, watu wa imani mbalimbali, lakini tunao uwezo wa kukaa pamoja tukashauriana. Na leo kama hivi tumepata fursa ya kuwaona hata viongozi wetu wa kijamii, machifu wetu wako hapa, maaskofu wako hapa, mashehe wako hapa, watoto wako hapa, vijana wako hapa. Kwa hiyo ni fursa ambayo inatupa sisi kama jamii kukaa pamoja. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba tuishi kwa amani na pia kuonesha kwamba sisi ni wamoja na tunaweza kukaa pamoja. Tunapopata fursa ya kukaa pamoja inaonesha kwenye jamii yetu, moja, tunaheshimiana, lakini pia kwamba sisi ni wamoja. Kila mtu anaheshimu dini ya mwenzie, anaheshimu utaratibu wa mwenzie, lakini tuna uwezo wa kukaa pamoja kama jamii, na hii ni mojawapo ya hizo fursa, kwa sababu tunapofanya futari hii inatukutanisha pamoja kama jamii. Na sisi kama Tulia Trust tunachofanya ni kwamba tunapofanya futari hii hatufanyi Mbeya mjini pekee, wanaalikwa watu kutoka sehemu mbalimbali, kama hivi ambavyo leo hii tumepata wawakilishi kutoka wilaya zote za mkoa wa Mbeya.
Pamoja naye wapo baadhi ya wabunge walioambatana na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu katika iftari hii maalumu kwa waumini wa Kiislamu wa mkoa wa Mbeya. Huyo hapa ni mbunge wa Mtwara Vijijini Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Kwa kweli mimi nampongeza na namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na moyo huu, kwa sababu anajenga umoja na analeta mshikamano kwa wanambeya. Lakini pia yeye kama unavyofahamu, yeye si Muislamu, lakini kwa kujitoa kuwafutarisha Waislamu, naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa. Na hichi kitendo anachokifanya, analeta umoja miongoni mwa wananchi wa Mbeya bila kujali vyama, bila kujali dini, bila kujali itikadi. Sasa huu umoja na amani ndivyo siku zote tunavyovihitaji. Sasa kama Mheshimiwa Tulia amefanya hivi, kwa kweli mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaambiwa kama huwezi mtu kumlipa kwa wema aliyokufanyia, basi muombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nasema tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu kwa haya anayoyafanya, ili amuongezee riziki, afya njema na kipato cha kuweza kufanya tena mambo mengine mengi ya kijamii na yanayounganisha jamii.
Wadau mbalimbali wa mkoa wa Mbeya waliungana na Dr. Tulia kushiriki pamoja na Waislamu katika iftari hii mahususi.
Haweki mbele imani za watu, anaweka mbele ubinadamu. Na ndio nikawa nasema sisi viongozi wa dini tunajifunza kwenye maandishi yetu matakatifu kwamba mtu kwanza, kwa sababu hiyo imani yako inatakiwa iende kwa mtu. Kwa hiyo kama mtu hayupo, huwezi ukapeleka ile imani yako. Kwa hiyo kwanza ujali sana utu wa mtu bila kujali yeye ni nani, kwa sababu hatimaye imani yako inabidi iende kwa huyo mtu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni tabia njema, na usimchukie kwa namna yoyote ile. Ndio nikatoa mfano. Kwa nini tuchukiane? Kwa sababu kiongozi fulani aliyopo madarakani, kwa maana ya serikalini, aliyetokana na chama fulani ambacho ulikuwa hukipendi. Maana yangu pale ilikuwa ni kwamba moja kati ya chuki zinazotokana na nani ameenda madarakani ambaye kutokana na chama chako.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, bado tunaongea na wadau mbalimbali waliohudhuria katika iftari hii. Mbele yako tunaye mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela, analo jambo la kuzungumza juu ya iftari hii iliyoandaliwa na Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Nashukuru. Tunafurahi kwa sababu Watanzania ni wamoja na tunaendelea kuungana. Tunashukuru Dr. Tulia kwa sababu ameona jambo la heri kutuunganisha kwa pamoja. Tunaamini wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla, ibada hii itatuvusha tufike mahala kwamba amani ya Tanzania italindwa na watu wote.
Kwa yote anayoyafanya namshukuru sana, Mungu amlinde Na tunamuongezea baraka nyingi sana kwa utu aliokuwa nao, na anatupa amani na anatukusanya, hajachagua wala rangi, kabila, dini.
Nasikia na serikali yetu iko sawa sawa na sisi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana, nashindwa hata kuelezea, sijui nieleze nini kwa ajili ya furaha yangu jinsi ilivyo mwanangu, kwa sababu huyu binti wamesema huko na sitaki kurudia tena walioyasema. Kwa hiyo sisi kama Wanambeya tunashukuru mno kwa ajili ya huyu binti mjukuu wangu huyu.
Kwanza nishukuru, ni heshima pekee kwa mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya unapita kipindi, naweza kusema mkoa wa Mbeya unapita kipindi cha mpito. Ile sintofahamu iliyokuwa inatokea kwa huko nyuma, kutokuwa moja, kutozungumza lugha moja, tulikuwa kama tumetengana, tunazungumza dini, tunazungumza ukabila, tunazungumza ukanda, lakini kupitia hii tafrija fupi tuliyoandalia na Mheshimiwa Naibu Spika, ni umoja tosha kwa mkoa wa Mbeya kuungana kwa kitu kimoja, kuzungumza na kujadiliana mustakabali wa mkoa wetu na taifa letu kwa jumla.
Tulia Ackson ni mama ambaye ni jasiri kwa wanawake, sisi tunamtegemea Tulia Ackson.
Tulia anashirikiana na sisi kwa mambo mengi tu. Tumefurahi sana kumpata Tulia kwamba awe ambaye ni spika kutoka mkoa wetu wa Mbeya. Anatutendea haki sana.
Tunashukuru sana kwa ajili ya jambo hili kubwa sana ambalo ni mfululizo, ni mwaka wa tatu Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anapata nafasi ya kuonyesha upendo, kufutulisha wapendwa wetu, ndugu zetu, na hii inaonyesha kwamba ni jambo ambalo analifanya, anaiunganisha jamii. Ndio jambo kubwa tunaloliona hapa, jamii inaunganika. Amefanya hivi ni mara ya tatu sasa, lakini tumemwona katika sehemu nyingi sana. Naibu Spika amekuwa akishiriki katika masuala mbalimbali ya maendeleo, amesaidia ndugu zetu wapendwa wetu Waislamu katika ujenzi wa misikiti, sisi wenyewe tumeshuhudia, lakini amekuwa akihamasisha baadhi ya michezo, tumeona utamaduni wa ngoma, tumeona riadha, lakini yote hiyo vitu wamekuwa wakifanya hivi ni kwa ajili ya kujitoa katika masuala ya elimu, masuala ya afya. Lakini sasa baada ya kuchangia maeneo hayo ya afya na elimu ambayo amekuwa akifanya sana na mpendwa wetu Naibu Spika, leo tunaona mwaka wa tatu akionyesha upendo na ujumbe mkubwa ambao anautoa ni kuitengeneza Tanzania iliyo moja, isiyo na ubaguzi wa kidini. Ndio maana tumekaa hapa kwenye iftar hii, madhehebu yote, dini zote tuko hapa.
Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Naibu Spika kwa kuandaa iftari hii ambayo ina mchanganyiko wa watu mbalimbali wa dini tofauti tofauti. Hii ni moja kuonyesha kwamba tunashirikiana vizuri watu wa dini zote. Kwa ushirikiano huu ni vyema tukauendeleza zaidi.
Hii inalenga kabisa kwamba Uislamu pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afshu salam wa at'imu ta'am, yani pianeni salam na pia vile vile mlishane chakula. Yote hayo yanaleta upendo. Ikiwa unakutana na mwenzako alafu unampa salamu, basi kunaleta upendo kule kusalimiana, na pia kupeana chakula kunaleta upendo. Kwa hiyo huyu dada anachokijenga ni upendo mkubwa kati ya Waislamu na sio kwa Waislamu, tuwe kitu kimoja.
Kwa mwaliko huu wa futari tuliopata hapa, kwanza tumefurahi na kuona moyo wa upendo anaoonyesha Dr. Tulia kwa dini zote bila kubagua kwamba yeye anatoka dini gani. Na hii inatuonyesha kabisa kwamba Watanzania tukidumisha umoja na upendo na mshikamano wa namna hii, madhehebu yetu yatakuwa ni kielelezo katika nchi na katika pia mkoa wa Mbeya, kwa sababu kwa kufanya haya inatuleta karibu watu wa dini zote.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, amani na utulivu na upendo ndivyo vitu ambavyo vimezungumzwa sana katika iftari hii iliyoandaliwa na Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Joseph Mwaisango, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.